Bwana asifiwe watazamaji wangu, na wasalimu mara tena asubuhi hii ya leo. Kwa majina yangu ni Overseer Elias wa kanisa la CFF Wiyumiririe, na ni furaha yangu kukuletea neno la asubuhi hii ya leo, na kwa hivyo nataka niombe kwa kifupi na baadaye nikapate kukuletea neno la asubuhi hii ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno la siku ya leo. Naomba ukanipe ufunuo na usemi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asubuhi hii ya leo, mtazamaji wangu, ninataka nikuletee neno ambalo kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu ndiyo kichwa cha ujumbe wa siku ya leo. Mtu huwa anatafuta ile kitu ambacho anasikia kabisa kabisa hawezi ishi bila. Kwa mfano, dunia hii ni nini ambacho watu wanasikia ya kwamba hawawezi ishi bila? Obvious ni pesa. Pesa ndizo watu huwa wanasikia ya kwamba hawawezi ishi bila. Na kumtafuta Mungu ni jambo la muhimu kuliko kuzitafuta pesa. Unaweza ona mtu uone akiwa tajiri, uone kana kwamba ako na pesa nyingi, wewe ufikirie ya kwamba hata amka asubuhi kwenda kutafuta pesa, lakini wapi? Jana kiu ya kuzitafuta pesa haiishi hata mtu awe bilionea. Lakini mtazamaji wangu, nataka nikwambie ya kwamba kumtafuta Mungu ni jambo la maana kuliko kuzitafuta pesa. Wakati kama huu, mtazamaji wangu, pesa zimeshindwa kabisa kabisa kutusaidia. Dunia nzima wako kwenye magoti wakimlilia na kumtafuta Mungu at least atusaidie na kutuokoa kutokana na hili janga la coronavirus. Na kwa hivyo pesa hazijatusaidia. Na hii lafaa liwe funzo kwetu ya kwamba Mungu wetu ni wa maana na ni wa dhamana kwetu zaidi ya pesa. Kwa hivyo hili lafaa liwe funzo kwetu, hata tukirudi kwenye shughuli zetu za kila siku, hata tukirudi kwenye makanisa yetu, tujue ya kwamba Mungu wetu na uwepo wa Mungu ni wa maana kuliko pesa ambazo huwa tunaamuka kila asubuhi kuzitafuta. Na hata mhubiri alisema ya kwamba hata vile mtu anazidi kuwa na pesa nyingi, ndivyo njaa na tamaa ya kutaka zingine huwa inaongezeka. Kwa hivyo Mungu ni wa dhamana kwetu kuliko pesa. Huwa wanasema kulikuwa na prince mmoja. Huyo prince alikuwa anataka kuoa na alikuwa na wasichana wengi ambao walikuwa wana claim ya kuwa wanampenda, na kwa hivyo akaamua ya kwamba atawajaribu ili kwamba aone ni nani ako na true love. Kwa hivyo akavaa nguo yenye mifuko mingi na kila mfuko akaweka kiwango fulani cha pesa. Alafu akawaambia, sasa nitakimbia, yule ambaye atanishika huyo ndiye nitakaye muoa na huyo ndiye atakuwa princess. Na kwa hivyo wale wasichana wakaanza kumkimbiza.
Na yule alikuwa karibu na yeye sana, ambaye alikuwa karibu kumshika, akaangushiwa 200,000, na akainama akachukua zile 200,000, alafu akarudi nyuma akaasha kukimbizana na Prince. Na Prince akafanya hivyo hivyo, akaenda akiangusha pesa hadi wakati aliachwa na mmoja ambaye alikuwa na haja sana na Prince kuliko pesa zake. Na kwa hivyo Prince alikuwa anajaribu kumwangushia pesa, lakini yule msichana alikuwa anaruka pesa, na mpaka Prince akaamua sasa kusimama. Na baada ya kusimama akamkumbatia, na huyo ndiye alifanyika kuwa princess. Na alipokuwa anaulizwa ni kwa nini alikuwa anaruka pesa, akasema ya kwamba mimi nilikuwa na haja na mwenye pesa kuliko pesa. Hivyo hivyo, watazamaji wangu, kuna watu wengi huwa wanaanza kwa kumtafuta Mungu, lakini pesa zikiingia, wakiangushiwa pesa, wakiangushiwa baraka, mara huwa wanaanza kumtafuta Mungu. Unakuta sasa bidii ya kumtafuta Mungu ni kama imeisha, na bidii ya kumtafuta Mungu ikiisha, unakuta ya kwamba wamerudi chini. Unajua, kumtafuta Mungu sio jambo rahisi. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na aya ya 27, neno linaonyesha kabisa ya kwamba Mungu huwa anatafutwa kwa kupapasa papasa, na ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, usipomtafuta kwa bidii, you can easily miss him. Unaweza ukamkosa usipomtafuta kwa bidii. Dunia mkikuta mtu anapapasa papasa mahali, akwambie ya kwamba kuna kitu anatafuta, ujue ya kwamba hicho kitu kimejifisha kweli kweli. Vivyo hivyo na Mungu. Mungu wetu ni Mungu ajifishaye, na tusipomtafuta kwa bidii tunaweza tukamkosa. Na ndio maana hiyo ndio sababu huwa unaona ya kwamba kuna wengine wanatembea na Mungu kwa njia kubwa sana, na wengine unaona ya kwamba ni kama hawatumiwi na Mungu vile. Sio kusema Mungu wetu ni Mungu wa mapendeleo. Hapana, Mungu wetu si wa mapendeleo. Mitume 10, Matendo ya Mitume 10 na aya 34, Petro alisema, sasa nimeona na nimegundua ya kwamba our God is not a God of partiality. Mungu wetu si Mungu wa mapendeleo, hapendelei mtu. Mtu akimtafuta anaweza mpata. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 64, Isaiah 64 and verses 7, neno linasema ya kwamba tena hapana atafutaye Mungu, wala hapana ajitahidie akushike wewe ambaye umetufisha uso wako, kwa kuwa umetufisha uso wako. Na kwa hivyo ili tukapate kumshika Mungu na kumpata Mungu, lazima tujitahidi kumshika. Usipojitahidi kumshika Mungu, hauwezi ukampata. Mungu huwa anapatwa na wale ambao huwa wanajitahidi wamshike. Na kwa hivyo dunia, tujitahidi tumshike Mungu kama vile ambavyo huwa tunaamuka kila asubuhi na tunajitahidi sana tushike pesa, tuzipate pesa. Na sisi tusipojitahidi tumshike Mungu, na kwambia ya kwamba hatuwezi tukampata.
Sasa Isaya akasema ya kwamba hakuna tena, hakuna ajitahidie akushike, kwa kuwa umetufisha uso wako. Na nimalizie na neno ambalo linasema kwenye kitabu cha Yeremia, Jeremia chapter 29 and verses 13. Neno linasema ya kwamba nanyi mtanitafuta na kunipata mtakapokuwa mmenitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hivyo Mungu ako tayari kujidhihirisha kwa wale ambao watamtafuta kwa mioyo yao yote. Dunia, tutafute Mungu kwa mioyo yetu yote. Hata makanisa yakifunguliwa, usikose kwenda kanisa in the name ya kutafuta pesa. Maana saa hii zile pesa ambazo huwa tunakosa, tunaenda kuzitafuta, tunakosa kwenda makanisa, tunakosa kwenda kumtafuta Mungu. Ziko wapi wakati huu? Nasikia nchi zingine wanatupa pesa kwa street kwa kuona ya kwamba haziwasaidii. Kwa hivyo tumtafute Mungu, yeye pekee ndiye awezaye kutusaidia. So Bwana awabariki sana na watende mema, neno litaendelea. Nataka niombe alafu nimalize. Baba, katika jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu. Asante maana umenisaidia kumnenea. Naomba ya kwamba ukamuinue na ukaendelee kumlinda na kumpa nguvu na bidii ya kukutafuta. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.